One, two, three, let's go.
Karibu sana mwana Chamber Talkshow YouTube channel. Jina langu naitwa Amini Amri Nyaungo. Leo hii ni siku ya usajili ambayo tunaenda kumalizia kabisa hizi tetesi mbalimbali ambazo zinazoendelea, lakini kubwa zaidi vilabu ambavyo vilivyofanya usajili mzuri na mpaka hivi sasa klabu gani ambayo imefanya vizuri. Manchester United ni klabu ambayo imefanya vizuri katika usajili wake. Ukiangalia wameweza kusajili maeneo yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuweza kusajili. Kwa hiyo naiona ni klabu ambayo inaenda kufanya vizuri sana msimu huu ligi kuu ya soka ya Uingereza, lakini pia kule klabu bingwa UEFA Champions League. Lakini ukiangalia Arsenal ni timu ambayo kiukweli kabisa sioni mazuri ambayo inaenda kufanya, haswa baada ya wachezaji wake kutaka kuondoka. Tunasikia leo hii Alex Oxlade-Chamberlain anaelekea kule Liverpool, lakini pia Alex Sanchez pia anaelekea kule Manchester City. Lakini licha hapo hata wakibakia, kutokana na ukubwa na depth ya kikosi hicho, sioni kama anaenda kufanya vizuri. Klabu nyingine namuona Liverpool. Liverpool kwa kweli ni contender mkuu sana wa ligi kuu ya Uingereza, kwa sababu tumeona namna gani ambao wamefanya usajili na wameweza kuchukua wachezaji ambao kwa kweli wanaweza kuwasaidia katika ligi kuu ya soka ya Uingereza pamoja na michuano ile ya UEFA Champions League. Tunaenda kwa Chelsea. Chelsea ni timu ambayo kiukweli wengi hawaipi nafasi, lakini mimi kama mimi kwa maoni yangu kwamba naona ni timu ambayo inaenda kufanya vizuri haswa baada ya kufanya usajili wa kisayansi. Tumemwona Bakayoko kaingia katika kikosi baada ya kuondoka Matic. Wengi walilaumu kwamba kwa nini Matic ameondoka, lakini naona Bakayoko anakuja kuziba ile nafasi. Leo ndio dirisha ambayo inaenda kufungwa. Riyad Mahrez kaomba kuondoka katika kempu ile kuelekea kule Uingereza kwa ajili ya kwenda kuandika ama kuchukua ile saini ya kuweza kutumikia klabu moja wapo ya ligi kuu ya soka ya Uingereza. Hatuelewi kama klabu gani ambayo anaenda, Arsenal ambayo ilikuwa inamhitaji, Manchester United ambaye kiukweli kabisa Jose Mourinho ameonyesha nia ya kumhitaji, ama anaenda Liverpool. Hiyo hatufahamu, lakini tutakuja kuwajuza kesho asubuhi kwamba nini ambacho kinaendelea. Hispania, ligi ya Hispania ni ligi ambayo kiukweli kila mwaka tunaona mafahali wawili ama watatu, tukimaanisha kwamba Real Madrid, Atletico Madrid pamoja na FC Barcelona. Usajili ambao waliofanya Barcelona labda ndio kitu kikubwa. Kwa Real Madrid hatuna shaka sana, kwa sababu tunaona kabisa Zinedine Zidane ameweza kufanya vizuri, lakini Barcelona tunaona usajili ambao waliofanya, lakini kikubwa ambacho kinalalamikiwa ni usajili wa Paulinho ambaye alikuwa kule China. Tunaona hata katika alipoanza mchezo wake wa kwanza wale wenzake wachezaji walikuwa wanamtenga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naona kabisa usajili wa Ousmane Dembele pamoja na kumrejesha Gerard Deulofeu unaweza kuwasaidia kikosi hicho, pia kuongeza depth kule kwa upande wa kulia. Semedo unaweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kuwa vizuri na kuweza kupambana na kupambania ubingwa wa soka wa Hispania ama La Liga Contenders. Kwa hiyo leo hii tutakuja kuwapa tena update hapo saa 9 za usiku baada ya usajili kuweza kufanya, kwa sababu dirisha linafungwa saa 8 kwa huku Tanzania. Sisi saa 9 tutaweza kuwepo. Kwa hiyo Chamber Talkshow usiwe karibu mbali nayo. Ingia pale katika kengele kwa maana ya kupata notification ya Chamber Talkshow ili uweze kufahamu mengi yanaendelea ya kimichezo na burudani. Naitwa Amini Ahmed Nyaungo, karibu sana na kwa heri.